Okay, feminine kwenye society inasaidia sana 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 sana. Hivi ushawahi kutambulishwa? Kwa mfano, let's say my name is Rhoda. Sawa, jina langu naitwa Rhoda. Unamfahamu Rhoda? Rhoda? Rhoda mdada mmoja hivi yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Ah, yule dada mrembo. Ushawahi kutambulishwa hivyo kwenye jamii au kwenye familia? Unamtaka na namtaka Rhoda dada mmoja hivi. Ah, yule mrembo. Ah, yule dada ni mrembo. Unamtakia nini? Au tunampenda nini? Yeah, feminine ina apply hapo sasa, one of it. Pia kwenye mambo ya kanisa, yani unaweza ukadifferentiate. Mimi kuna watu ambao mimi nikiwakosa kanisani naumwa. Mafeminine wenzangu wanaojua wamenizidi kwa kweli kwenye kuvaa na kupendeza. Jamani, kanisa la Azania Front, mimi nasalia Azania Front jamani. Hey, jamani, Azania Front it's like a runway show. Ibada ya kwanza it's like a runway show. Yani napenda tu, yani naenda kanisani, Mungu nisamee, naenda kusali, lakini at the same time kuna warembo bwana wakienda kutoa sadaka. Yani you don't want to miss. Hivyo. Sasa mimi kanisani bwana, kuna watu wangu yani nikimiss yani nasikia kuumwa. Yani nataka nione wanavyopendeza na mimi nikajifunze hivyo. Ndio hivyo tunavyojifunza, yani we learn from others. So mimi sio guru kivile, lakini I'm learning, mimi napenda kujifunza. Hivyo yani kanisani kuna watu jamani, they are feminine jamani, mpaka nasikia raha, utamani hata kuwaona. Hivyo hivyo kwenye masherehe, kwenye maharusi, yani watu wanakuja wanatokeleza, yani wana present yani jinsi walivyo warembo, urembo wao, yani unatamani kuwaona, yani huwezi kumiss. Yani kuna watu ambao you can identify them kwenye society kwamba yule fulani, yule Rhoda, ah, yule dada mrembo, unamtakia nini? Kafanya nini tena? Yani utatafuta kudig information mbaya kuhusu wewe hutapata, kwa sababu you are a feminine from ndani nje. Wakikuongelea kwamba huyu ana roho mbaya, haupo. Wakikuongelea kwamba una tabia mbaya, haupo. Wakikuongelea kwamba huyu sijui ana roho mbaya, sijui na nini sijui nini, haupo. Wakikuongelea kukamata kwenye maneno, haupo. Wanakudescribe vizuri, huyu ni mzuri jamani, ana roho nzuri, ana upendo, anasaidia, lakini mrembo jamani, yule dada mrembo jamani, sijui yani hujawahi kukutana na watu wa namna hiyo. Yeah, that's how ndo feminine sasa, ambao kwenye society unaweza uka identify hawana tabia mbaya, wana roho nzuri, wana upendo, wana yani kila kitu ambacho feminine inahusu, kujitoa, sio kufanya nini, lakini still ni warembo, still ni feminine. Usisahau kusubscribe, like na comment. Hivyo ndivyo feminine imenisaidia kwenye society zote as whole kwa hapa nyumbani kwetu Tanzania. Na pia kama unataka msaada huo, ninatoa msaada huo. Namba yangu ya simu hii hapa, tuwasiliane WhatsApp, niweze kukusaidia, tusaidiane, tuweze kusogea mbele. Karibu sana, in a good way, in a positive way. Share na subscribe.